Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wengi wamezungumza, wengi wameongea kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans Michael Sarpong kwamba hana kitu, kwamba inabidi aondolewe ndani ya klabu hiyo baada ya usajili wa Fiston Abdul Razak. Licha ya usajili huo hakumfanya Michael Sarpong kuchutama, bado akaendelea kuwepo na klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Na hivyo sasa tayari kama dili linaelekea kutiki hivi na Yanga kwenda kuingiza faida kubwa, huenda akawa mchezaji ambaye ameuzwa au atauzwa kwa bei ghali ndani ya Tanzania. Dili hilo bado halijatiki, ila ndio linakwenda kutiki hivyo. Bwana, dili limefichuka rasmi kuwa klabu ya Dar es Salaam Africans ipo tayari kumwachia mshambuliaji wao Michael Sarpong endapo tu kama kuna timu itakuwa tayari kulipa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kumsajili. Michael Sarpong mwenye uraia wa Ghana alijiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda katika usajili wa dirisha kubwa msimu huu. Lakini pia chanzo chetu cha uhakika ndani ya Yanga kilizungumza kuwa kabla ya mshambuliaji huyo kuja Yanga alitakiwa kujiunga na moja ya klabu kutoka China kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.5, lakini dili hilo liliharibika kutokana na uwepo wa janga la corona. Hivyo kama Wachina watamhitaji tena itabidi walipe shilingi bilioni 1.2. Michael Sarpong kabla ya kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Africans alikuwa akihitajika na timu nyingi ndani na nje ya Afrika. Kuna timu kutoka China ilikuwa tayari kumsajili kwa fedha ndefu zisizopungua shilingi bilioni 1.5, lakini katika dili lao lilikwama kutokana na uwepo wa janga la corona. Ila kama kusingekuwepo na janga hilo, basi Sarpong angekuwa anakipiga ndani ya ligi ya China. Wachina hao bado hawajakata tamaa ya kumhitaji Michael Sarpong, kwani wanamfuatilia kwa ajili ya kujaribu kumsajili tena. Yanga wanaweza kumwachia Sarpong, lakini itawalazimu kumnunua mshambuliaji huyo kwa shilingi bilioni 1.2. Tunafahamu Michael Sarpong amewaicheza ndani ya Dream FC, akacheza ya Rayon Sports, baadaye akavunja mkataba akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia kwa mujibu wa Hel Saidi ambaye ndiye anafanya masuala ya usajili, alizungumza siku mbili zilizopita kwamba wanakwenda kuvunja hii historia kubwa kwenye eneo la usajili. Wengi walimbeza Sarpong, ila anakwenda kuingizia faida klabu ya Yanga kama dili hilo litakwenda kutiki. Ilikuwa ni kauli ya Hel Saidi. Sasa Yanga tayari inaonekana kwamba wanakwenda kuingiza faida kupitia Michael Sarpong. Je, kwa upande huu umejifunza nini kupitia hili na taarifa hii? Kwa upande wako Michael Sarpong, unadhani dili hilo litakwenda kutiki? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.